Ni wiki nyingine tena ambapo tunakutana katika shindano la Tajirika na eGazeti inayokujia kila Alhamis hapa hapa Serena Hotel Dar es Salaam. Mimi ni Trisha Pamba. Kwa sasa utakuwa unanijua kwa sababu umeniona kila wiki toka tulipoanza Tajirika na eGazeti mwisho wa mwezi wa 6 mwaka huu. Sasa tunaelekea mwisho wa shindano la Tajirika na eGazeti, lakini wiki hii tunaenda kuchezesha draw ya wiki. Tutapata washindi 7 ambao watapata pesa taslim, lakini kuna mshindi mmoja yeye atajishindia simu ya aina ya Tecno ya Spark 5. Wiki ijayo tunaenda kwenye grand finale ambapo tutachezesha draw ya Tajirika na eGazeti tutakayepata mshindi wa shilingi milioni 20, lakini pia kutakuwa kuna mmoja ambaye yeye atajishindia simu aina ya Camon 15 ya Tecno. Huyu mshindi wa milioni 20 ataweza pia kulala katika hoteli yoyote ile ya Serena Hotel nchini Tanzania. Mshindi inaweza ikawa ni wewe. Endelea kutumia eGazeti uweze kunufaika na Tajirika na eGazeti inayokwenda kwenye grand finale wiki ijayo. Nikukumbushe tu unawezaje kutumia eGazeti ili uweze kushinda shindano hili la Tajirika na eGazeti. Nenda kwenye Apple App Store au Google Play Store, pakua application ya eGazeti au nenda kwenye website www.egazeti.co.tz au bofya nyota 150 nyota 48 reli uweze kufaidika na Tajirika na eGazeti. Sasa tuende tukachezeshe draw ya wiki hii tuweze kupata washindi wetu wa siku hii ya leo, ambao kutakuwa kuna msomaji bora wa magazeti yote ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, msomaji bora wa gazeti la Mwananchi, msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti, msomaji bora wa gazeti la The Citizen, lakini pia kutakuwa kuna draw ya bahati nasibu, tutapata washindi watatu na kutakuwa pia kuna draw ya Tecno. Twende tukachezeshe draw ya mshindi bora wiki hii ambapo yeye atajishindia kiasi cha shilingi 200,000. Mshindi huyu namba 0654 64 28 78.
Halo.
Halo, habari?
Salama, wema.
Na kwema, naitwa Leticia Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Said Suleiman.
Said Suleiman.
Ndio.
Saidi, wewe ni mkazi wa wapi?
Wa Tanga.
Tanga. Wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Ndio, natumia.
Unapenda nini kutoka eGazeti?
Napenda tu kusoma magazeti, ndio maana kaona nitumie hiyo.
Okay, unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Ku?
Unajua kuhusiana na shindano la Tajirika na eGazeti?
Naona nikisoma magazeti mule huwa naona matangazo pale.
Basi nipende kukupa hongera sana kwa kuwa leo umejishindia shilingi 200,000 kwa kuwa msomaji wetu bora wiki hii.
Ah, shukrani sana, asante sana.
Naweza kujua una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Mimi na miaka 23, nimemaliza diploma ya clinical medicine hivi juzi tu.
Kwa hiyo ni mwanafunzi.
Ndio.
Una miaka 23. Hongera sana Said kwa kuwa 200,000 zimeweza kukuangukia wewe siku hii ya leo. Hizi 200,000 utaenda kuzifanyia nini?
Ndio, asante. 200,000 hizo nitatumia, nitaongezea kwa sababu kulikuwa kuna issue za kufanyia application za chuo.
Ndio.
Nitamani nikasome Uganda, ila ndio hivyo, kuna lockdown ya sasa hivi kidogo shida.
Okay, basi nikutakie heri uweze kutimiza ndoto zako.
Asante sana, shukrani sana.
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Saidi, yes, Saidi.
Saidi S. Saidi.
Ndio.
Basi baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako Said. Ila nikuhimize pia uendelee kutumia eGazeti kwa sababu wiki ijayo tutachezesha draw yetu kubwa ambao kutakuwa kuna mshindi wa hadi shilingi milioni 20, lakini pia unaweza ukashinda simu ya Tecno na kulala katika hoteli ya Serena yote ile nchini Tanzania.
Basi haya, shukrani sana, asante. Ndio. Basi haya, kwa sababu juu niliona nilinunua wiki ya kwanza ile nikaona nilipia mwaka mzima, nikalipia mwaka mzima kwa kweli.
Okay, hongera sana kwa kuwa msomaji bora na kwa kutumia eGazeti na kwa kuiamini eGazeti.
Basi haya, asante sana, shukrani.
Asante na uwe na siku njema Said.
Asante sana.
Huyo ni Said akiwa na miaka 23 akitokea Tanga, na yeye ni mshindi wetu wa kwanza siku hii ya leo akijishindia shilingi 200,000 kwa kuwa msomaji bora wa wiki hii. Tuendelee kuchezesha draw nyingine tupate mshindi ambaye ni msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti wiki hii, anajishindia shilingi 50,000. Mshindi wetu wa Mwanaspoti ni namba 0713 57 78 83.
Halo, habari?
Nzuri, za kwako?
Nzuri, naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Mimi naitwa Andrew Kasoyaga.
Andrew?
Yes.
Andrew nani?
Kasoyaga. Kasoyaga.
Kasoyaga.
Ndio.
Andrew, wewe ni mkazi wa wapi?
Nakaa Kunduchi.
Kunduchi, Dar es Salaam.
Yes.
Unatumia eGazeti?
Sana tu.
Sana, eh? Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Ndio, nalisikia sikia sana tu na nasubiri milioni 26.
Unapenda kusoma gazeti gani?
Nasoma gazeti la Citizen na nasoma gazeti ya Mwanaspoti na Mwananchi.
Basi nikupe hongera kwa kuwa leo umejishindia shilingi 50,000 kwa kuwa msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti wiki hii.
Ndio.
Hongera sana.
50,000.
Umeshinda shilingi 50,000.
Nashukuru na nimefurahi sana. Mara ya tatu nashinda. Hii mara ya nne napata milioni 26.
Umeshinda mara ngapi sasa?
Hii mara ya tatu.
Hii mara ya tatu. Hongera sana. Inaonekana ni mtumiaji mzuri sana wa eGazeti.
Mara ya kwanza nilipata 5,000, mara ya pili nikapata 25,000.
Na sasa hivi 50,000.
Leo 50,000 imebaki milioni 26.
Actually ni milioni 20 na inaonekana kwa sababu unazidi kupanda kila ukishinda unazidi kupanda, inawezekana milioni 20 ya wiki ijayo ni ya kwako kabisa.
Alo, mdomo wako uwe mzuri ili na wewe nikupatie milioni.
Amina, amina. Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Na miaka 55 sasa hivi mimi ni afisa rasilimali watu.
Afisa rasilimali watu na miaka 55. Na namba hii umesajili jina gani?
Yes. Nini?
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Nimejisajili kwa jina Andrew Kasoyaga.
Andrew Kasoyaga. Basi Andrew, nikupe hongera sana, na baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kuambia jinsi gani utakavyopokea pesa yako, lakini kama ulivyosema ni kuhimiza uendelee kutumia hii gazeti.
Ndio. Ndio.
Milioni 20 za wiki ijayo zinaweza zikawa ni zako.
Nafikiri zitakuwa za kwangu. Hata leo nimewapigieni simu hapo, nimenunua jana juzi, nimenunua. Kuna vitu vimeconfuse kidogo kwenye network yenu, nilikuwa naongea na watu wenu leo asubuhi.
Aha, basi natumaini watakuwa nalishughulikia hilo.
Wanarekebisha ndio.
Okay, hongera sana na tutawasiliana baada ya muda mfupi, lakini pia uwe na siku njema.
Nashukuru dada, karibu kwetu. Mimi ni jirani yako, niko hapa Tanzania.
Asante sana, nitakaribia.
Karibu sana, usikose kuja.
Asante.
Haya.
Huyo ni Andrew kutoka Dar es Salaam, msomaji bora wa gazeti la Mwanaspoti wiki hii, anashindia shilingi 50,000. Tukachezesha tena draw ya msomaji bora wa gazeti la Mwananchi wiki hii, naye atapata shilingi 50,000. Msomaji bora wiki hii gazeti la Mwananchi namba 0679 108791. Hello. Habari.
Nuri.
Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Gadi Masawe.
Gadi
Masawe.
Masawe.
Ndio.
Gadi, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa Dar es Salaam.
Ni mkazi wa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam nakaa Kimara.
Unakaa Kimara. Sawa. Gadi, wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Naam?
Wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Sana.
Basi nikupe hongera kwa kuwa wewe ni mshindi wetu wiki hii katika usomaji bora wa gazeti ya Mwananchi, umejishindia shilingi 50,000. Hongera sana.
Haya, asante.
Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani, Gadi?
Mimi ndio mwajiriwa wa reli, nakaribia kustaafu.
Mwajiriwa wa?
Wa Tanzania Railway Corporation.
Okay, una miaka mingapi?
Kwenye 56.
Kwenye 56. Kwa hiyo mwenyewe hauna uhakika na umri wako, Gadi. Hauna uhakika na umri wako. Mbona umesema kwenye 56 hivi?
Ni 56 kweli.
Ah, ni 56 kweli. Nikajua una wasiwasi na miaka yako.
Yaani nakaribia kustaafu.
Igazeti umeanza kutumia lini? Umeanza kutumia lini igazeti?
Hii gazeti mimi kwanza nilikuwa nanunua tu kopi zote za nani za Mwananchi Communication. Ilipoanza tu immediately nikajiunga.
Aha, kwa hiyo sasa wewe ni mteja wetu wa eGazeti kwa kuwa ulikuwa unasoma magazeti yetu.
Sana sana, mpaka watu wakaniambia wewe umenunuliwa na Mwananchi Communication.
Asante sana kwa kuwa mteja wetu.
Yaani sana, nauza magazeti, nanunua, nauza.
Ah, unanunua pia na kuuza.
Sasa nikishasoma nitapeleka wapi?
Ah, hongera sana. Naona umekuwa mjanja.
Nauza mpaka napata 50,000, unajua, yani you can't imagine.
Kweli kweli siwezi nika imagine hivyo, lakini sasa kwenye eGazeti kwa kuwa umeamua pia kuwa loyal customer wetu, nipende kukushukuru kwa hilo.
Haya,
Namba hii umesajili kwa jina gani?
hiyo ni Ugadi Masawe.
Gadi Masawe. Aya, asante Gadi, na uwe na siku njema. Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kujua ni jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Huyo ni Gadi ikiwa ni msomaji bora wa gazeti la Mwananchi wiki hii. Tuendelee kuchezesha draw zingine ambapo sasa tutaenda kwenye msomaji bora wa gazeti la The Citizen wiki hii ambaye na yeye pia atajishindia shilingi 50,000. Msomaji bora gazeti la The Citizen wiki hii namba 0783 221 221. Hello. Hello.
Halo. Halo?
Habari
Salama, habari?
nzuri, naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Mr. Daniel Ambo.
Daniel
Ambo.
Hambo.
Yes.
Daniel, wewe ni mkazi wa wapi?
Dar es Salaam.
Mkazi wa Dar. Unatumia eGazeti?
Ndio, natumia.
Unapendelea kusoma nini kwenye eGazeti?
Niko na magazeti matatu: Mwananchi, Spoti pamoja na hilo la Kiingereza hapo.
Okay, The Citizen.
Citizen.
Aha. Basi unajua kuhusiana na Tajirika na eGazeti?
Naam?
Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Ninasikia.
Basi kwa kuwa unaisikia leo hii, nipenda kufahamisha kwamba umekuwa kati ya washindi wetu, kwani umejishindia shilingi 50,000 kwa kuwa msomaji bora wa gazeti la The Citizen wiki hii.
No, asante.
Naweza kujua una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Mimi nina umri wa miaka 32
32. Unafanya shughuli gani?
na ni mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Ndio.
Ukipata shilingi 50,000 zako zitakusaidia nini kwenye mambo unayofanya?
Mambo ni mengi. Unajua wajasiriamali sisi mitaji yetu ni kidogo, kwa hiyo unapopata 50,000 kidogo inakubusti.
Ni kweli lakini
Mfano mimi nauza soda, maji, kwa hiyo naweza nikapata hapo crate kama 5 hivi.
hongera sana. Basi tunaenda kukuongezea mtaji katika biashara yako.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia nipende kukuhimiza uendelee kutumia gazeti kwa kuwa wiki ijayo tutakuwa tunaendesha draw yetu kubwa ambayo ndio tutakuwa tunafika mwisho wa shindano Tajirika na eGazeti. Tutakuwa tuna mshindi wa shilingi milioni 20. Kwa hiyo ukiendelea kutumia eGazeti, yawezekana milioni 20 ikawa ni yako, ukaenda kufungua biashara kubwa zaidi.
Nitafurahi zaidi.
Endelea kutumia eGazeti basi, bali una nafasi bado ya kuwa mshindi.
Asante sana, asante.
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Daniel Humbe, wao walikosea kule wakuandike ile Hambo wakaandika Humbe.
Waliandika Humbe.
Kwa hiyo ndio inavyosomeka hivyo kwenye Airtel Money.
Okay, pole sana.
Asante, asante.
Haya, uwe na siku njema. Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako.
Asante, asante sana.
Haya, asante Daniel, na uwe na siku njema.
Na wewe pia kazi njema.
Asante. Daniel mfanyabiashara, yeye ni msomaji bora gazeti la The Citizen wiki hii, anajishindia shilingi 50,000.
Twende tukachezeshe draw yetu ya bahati nasibu ambapo tutapata washindi watatu, mshindi wa shilingi 100,000, mshindi wa shilingi 25,000 na mshindi wa shilingi 10,000. Tuanze na draw ya kwanza ya bahati nasibu ambapo tutapata huyu mtu ambaye atajishindia shilingi 100,000 wiki hii. Mshindi huyu namba 0762 500 183. Hello.
Hello?
Hello.
Eh,
Habari.
salama.
Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu toka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Mohamed
Muhammad nani?
Hamisi.
Muhammad Hamisi. Muhammad, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Katoro.
Wa wapi?
Katoro.
Tatoro.
Eh,
Tatoro ni wapi? Ni mkoa gani huo?
wa Geita.
Geita. Wewe ni mtumiaji wa eGazeti? Hello?
Eh,
Wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
eh,
Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
hapana.
Hapana. Kwa hiyo unatumia kwa sababu tu unapenda kupata urahisi wa magazeti au? Aha, basi tuna shindano letu la Tajirika na eGazeti ambao tunatoa zawadi mbalimbali pamoja na fedha, lakini pia nafasi ya kulala katika hoteli ya Serena, lakini vile vile unaweza ukajishindia simu ya Tecno. Na wiki hii katika draw yetu umeweza kujishindia shilingi 100,000 katika draw ya bahati nasibu. Hongera sana.
Asante.
Unafanya shughuli gani na una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 21.
21. Unafanya shughuli gani?
Eh, nipo tu nafanya kazi dukani.
Unafanya kazi dukani. Kwa hiyo maana 100,000 hii itakusaidiaje?
Mambo tu madogo madogo haya.
Basi nikuhimize uendelee kutumia eGazeti kwa sababu una nafasi ya kuwa mshindi wiki ijayo. Tunatoa milioni 20 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ukitumia eGazeti yawezekana ukaongeza nafasi yako ya ushindi.
Kwa hiyo nitaipataje?
Sasa baada ya muda mfupi nitakupigia tena simu ili niweze kujua, niweze kuambia jinsi gani utakavyoweza kupewa hela yako.
Ah,
Ndio. Sawa, namba hii umesajili kwa jina gani?
Jackie, nani hii?
Nani? Mbona huna uhakika au ndio umeshtuka na hizi 100,000?
Eh?
Moyo umeshtuka na hizi 100,000 mpaka hujui umesajili jina gani?
Kevin Matias Mshahara.
Nani?
Kevin.
Kevin.
Eh.
Mbona jina tofauti na jina lako sasa?
Ni nani hii line ya dada yangu alinisajilia akanigeia.
Kusajilia akakugeia.
Eh,
Kwa hiyo imeandikwa Kevin nani?
Matias Mshahara.
Matias Mshahara.
Eh,
Haya bwana. Basi nikutakie siku njema.
haya poa.
Hello.
Eh,
Sasa nimetoka kuambia muda mfupi kwamba kwa sababu namba hii haujasajili kwa jina lako, utakuwa haujakidhi vigezo vya kushinda pesa hii.
eh,
Kwa hiyo itabidi tutafute mshindi mwingine. Pole sana. Uwe na siku njema. Hello.
eh.
Pole pole sana.
Haya.
Uende ukasajili na jina lako eh? Naona kaishiwa hadi pause. Basi tena tukachezeshe tena draw tupate mshindi mwingine wa draw ya bahati nasibu. Maskini. Ndio namba 0 766 075560.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Tajaribu tena mara ya pili.
Halo,
Halo, habari?
salama tu.
Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu toka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Unaongea na Louis Ndesingo.
Louis Ndesingo. Louis, wewe ni mkazi wa wapi?
Mi mkazi wa nani Kigamboni.
Kigamboni, Dar es Salaam. Unafanya shughuli gani huko Kigamboni?
Shughuli zangu ziko mjini actually. Niko mjini kwa maeneo ya Masaki. Mi ni mtu wa mauzo.
Ambo ni shughuli gani hiyo?
Mi huwa na nani, ni mtu wa mauzo wa mafuta.
Wewe ni mtu wa mafuta au ni mtu wa mauzo?
Mtu wa mauzo wa mafuta ya jumla, nafanya kazi Total.
Aha, okay. Ningependa kujua unatumia eGazeti?
Huwa naitumia sana, muda mrefu sana.
Umeanza kutumia lini?
Kwa kweli nafikiri hapo nani kama kota ya pili hivi, kota ya pili mwaka huu, kitu kama hicho, wakati imeanzaanza tu.
Aha, unajua kuhusiana na shindano letu ya Tajirika na eGazeti?
Nimekuwa nikiona kwenye magazeti nayosoma.
Basi leo umekuwa kati ya washindi wetu katika draw ya wiki na umejishindia shilingi 100,000.
Ndio. Mi nashukuru, nashukuru sana,
Hongera sana.
nashukuru sana.
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Hilo hilo Louis Ndesingo.
Louis Ndesingo. Louis, sasa wewe una umri wa miaka mingapi?
Sasa hizi na niko na miaka 31.
Una miaka 31. Basi Louis, baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe tena kukuambia ni jinsi gani unavyoweza kupokea pesa yako.
Ndio. Haya dadangu, naongea na dada nani?
Detrisha.
Leticia. Haya, asante sana.
Ndio, asante. Lakini pia nikuhimize uendelee kutumia eGazeti kwa sababu wiki ijayo tuna draw kubwa ya mwisho na tunagawa shilingi milioni 20.
Ndio.
Bado una nafasi ya kuwa mshindi.
Haya dadangu, asante.
Asante sana Louis, na uwe na siku njema.
Na wewe pia asante.
Asante. Huyo ni Louis kutoka Dar es Salaam, anajishindia shilingi 100,000 siku ya leo katika draw ya bahati nasibu, akiwa ndo ametufungulia draw ya bahati nasibu ya siku ya leo. Tuendelee sasa kupata mshindi wa pili wa draw ya bahati nasibu ambaye anajishindia shilingi 25,000. Mshindi huyu namba 0754 27 01 48.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Jaribu kupiga tena.
Simu unayoipigia.
Nitajaribu mara ya mwisho.
Unayoipigia.
Hajapokea, kwa hiyo itabidi tuchezeshe tena draw tuweze kupata mshindi mwingine. Mshindi huyu namba 0747 29 29 86.
Hello?
Halo, habari?
Salama.
Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Yohana.
Yohana nani?
Yohana Julius Masaka.
Yohana Julius Masaka.
Ndio.
Yohana, wewe ni mkazi wa wapi?
Ukerewe.
Ukerewe. Hey, kumbe wewe ni ndugu yangu kabisa Yohana.
Yes.
Okay.
Na
Yohana, wewe unatumia eGazeti?
ndio.
Unapenda nini kutoka eGazeti?
Gazeti huwa napenda kusoma Mwanaspoti na Mwananchi.
Mwanaspoti na Mwananchi. Uliweza kutumia lini eGazeti?
Na nina kama mwezi.
Una kama mwezi. Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Yes.
Okay, basi leo katika draw ya bahati nasibu tunakupatia shilingi 25,000.
Okay, asante.
Una umri wa miaka mingapi Yohana?
22.
22. Na unafanya shughuli gani?
Nafanya shughuli ya samaki.
Shughuli ya samaki. Kwa hiyo ni mvuvi.
Yeah. Nachukua samaki kwa wavuvi naenda kuuza.
Unachukua samaki kwa wavuvi unaenda kuuza.
Ndio.
Hongera sana kwa kushinda siku hii ya leo.
Nashukuru.
Basi kama unajua shindano la Tajirika na eGazeti, maanake unajua kwamba tunagawa pesa taslimu na zawadi mbalimbali, si ndio?
Ndio, najua.
Basi wiki ijayo ndio tutakuwa tuna ile draw yetu kubwa ile ya milioni 20.
Ndio.
Ukiendelea kutumia gazeti unaweza ukawa mshindi.
Nashukuru.
Asante sana. Baada ya muda mfupi tutawasiliana nawe kuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako.
Asante, nashukuru.
Asante na uwe na siku njema Yohana. Wasalimie Ukerewe.
Kwako pia.
Asante. Yohana huyo kutoka Ukerewe anajishindia shilingi 25,000 kama msomaji ambaye ameshinda kwenye draw ya bahati nasibu. Tuende tukachezeshe draw ya mwisho ya bahati nasibu ambapo tutakuwa tuna mshindi wa shilingi 10,000. Mshindi huyu namba 0756 00 98 00.
Hello.
Hello.
Yep.
Habari.
Nzuri.
Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Mr. Boya.
Nani?
Boya, Boya, Boya.
Mboya. Mboya nani?
Aristarki.
Mboya Alistarik. Mboya, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi wa Tegeta. Dar es Salaam.
Tegeta, Dar es Salaam. Unatumia eGazeti?
Eh.
Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Sijui, naona kama kuna points mnatoa lakini sijui kama kuna nani.
Yeah, basi kila unapokuwa unasoma kuna point ambazo unakuwa unapata ambazo zinakusogeza katika nafasi ya ushindi. Tumekuwa tukitoa zaidi, tunatoa zaidi ya shilingi milioni 1 kama fadhila kwa wasomaji wetu. Lakini vile vile wiki ijayo tutakuwa ndo tunafika mwisho, kwa hiyo tutakuwa tuna draw kubwa ambapo tutakuwa tuna mshindi wa shilingi milioni 20.
Ndio.
Sasa leo katika draw ya wiki ya bahati nasibu umejishindia shilingi 10,000 kwenye bahati nasibu.
Na okay.
Kwa hiyo nikupe kwanza hongera sana.
Haya, asante.
Wewe unafanya shughuli gani?
Na mimi nafanya biashara.
Biashara. Una umri wa miaka mingapi?
Mimi ni miaka 62.
Miaka 52.
62, 62.
62. Aha, basi hongera sana. Baada ya muda mfupi tutawasiliana kukuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea hela yako, lakini nikuhimize uendelee kutumia eGazeti kwani bado una nafasi za ushindi. Unavyozidi kusoma point pia zinazidi kuongezeka.
Haya, haya, sawa, sawa.
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Hilo hilo Aristarki Mboya.
Alistarik Mboya. Okay, Alistarik, asante na asante kwa kutumia gazeti na endelea kutumia gazeti.
Haya. Haya, asante sana.
Asante. Huyo ni Aristarik Mboya ambaye yeye amejishindia shilingi 10,000 katika draw ya bahati nasibu, akiwa ametufungia draw ya bahati nasibu wiki hii. Lakini vile vile tuna draw yetu pendwa, draw special ambayo ni Tecno Draw. Tutakuwa tuna mshindi wa Tecno Spark 5. Huyu mshindi wa wiki hii, twende tukaangalie ni nani huyu ambaye leo atakuwa anajishindia simu hii ya Tecno Spark 5. Mshindi wa simu ya Tecno Spark 5 wiki hii ni namba 0656 94 93 52. Anajishindia Tecno Spark 5, simu ambayo imetolewa na watu wa Tecno ambao ni partners wetu. Wanampatia simu ya Tecno Spark 5 huyu mshindi wetu wa leo. Oh, jaribu kupiga tena mara ya pili.
Halo?
Halo, habari?
Salama, kwema.
Kwema, naitwa Dietricha Pamba kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Unaongea na Daudi Saidi Kilyamuhogo kutoka Dodoma.
Daudi Saidi?
Kilyamuhogo kutoka Dodoma.
Daudi Saidi nani?
Kilyamuhogo.
Kinyamuhogo.
Eh.
Oho, kwa hiyo Daudi Kinyamuhogo.
Daudi Saidi
Sawa, Daudi Saidi Kinyamuhogo.
Kilyamuhogo.
Kilyamuhogo.
Eh.
Ah, kutoka Dodoma.
Ndio Dodoma.
Daudi, una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 31.
Una miaka 31. Unafanya shughuli gani?
Ni mwalimu.
Ni mwalimu. Wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Ndiyo natumia gazeti, huwa nasoma soma.
Unajua kuhusiana na shindano letu la Tajirika na eGazeti?
Ndio.
Basi nipende kukupa hongera kwa kuwa wewe umekuwa ni mshindi wa simu aina ya Tecno Spark 5 katika draw yetu ya wiki siku ya leo.
Wow.
Unajishindia simu ya Tecno mpya kabisa, simu ya kisasa ambayo utaweza kutumia WhatsApp, Instagram na vyote.
Ah, asante sana. Nafurahi kusikia hivyo. Mungu mwema jamani.
Mungu ni mwema kabisa. Wewe ni mwalimu, unafundisha shule gani, ya sekondari au ya msingi?
Mimi mwalimu wa msingi, niko Mpunguzi huku kama nakwenda Iringa.
Kama unakwenda Iringa. Basi hongera sana, hongera mno. Tutawasiliana na wewe baada ya muda mfupi kukuambia ni jinsi gani tutakavyoweza kuwasilisha simu yako.
Ndio. Nimefurahi sana, sitaki kuamini kabisa.
Hongera sana, natumaini kwamba hii simu itakusaidia, si ndio?
Tena sana tunaendelea kuwa mteja wenu wa kuendelea kusoma magazeti ya Mwananchi.
Asante sana na hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana nimefurahi.
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Namba hii ni kwa Daudi Saidi Kilyamuhogo, hivyo hivyo tu Daudi.
Daudi. Okay, sawa Daudi, basi sisi tutawasiliana na wewe ili uweze kupata simu yako hii aina ya Tecno Spark 5 ikiwa mpya kabisa.
Ndio. Ndio. Nafurahi sana, Mungu ni mwema, nashukuru sana.
Asante sana na uwe na siku njema Daudi.
Asante sana, nimefurahi sana. Asanteni sana.
Asante.
Haya.
Tukiwa tunaelekea tamati ya shindano la Tajirika na eGazeti, ambapo wiki ijayo tutachezesha draw kubwa tuliokuwa tunaisubiri, ambapo tutakuwa tuna mshindi wa shilingi milioni 20 ambaye huyo mshindi pia ataweza kujishindia nafasi ya kupumzika katika hoteli yoyote ile ya Serena nchini Tanzania. Lakini vile vile tutakuwa tuna mshindi wa simu ya Tecno aina ya Camon 15.
Vile vile ningependa kutoa shukurani za dhati kwa washirika wetu Tecno pamoja na Serena Hotel kwa kutusapoti toka tulipokuwa tunaanza Tajirika na eGazeti hadi sasa tulipofikia. Nikukumbushe tu, kupata eGazeti au kutumia eGazeti, nenda kwenye Google Play Store au Apple App Store upakue application ya eGazeti au kwenye website www.egazeti.co.tz au bofya *150*48# ufaidike na Tajirika na eGazeti. Tukutane wiki ijayo katika grand finale ya Tajirika na eGazeti. eGazeti, soma na ushinde.